Dominic mwanangu, mke wako imekuwa ni gumzo kila siku, mizozano mimi na wewe kuhusu yule mwanamke. Mwanamke anajeuri, mwanamke anadharau. Nimeenda pale kwako, nimemkuta kanijibu majibu ya kipumbafu. Mwanangu, kwani ubadiliki unavyokuwa kila siku nakwambia mwanangu? Oh, mwanamke mwingine baba, mwanamke asiyotaka kuzaa, mwanamke hataki kuletea mjukuu. Wewe unamng'ang'ania vya nini mwanangu Dominic? Mbona unielewi?
Mama, hii habari ifike wakati ifike mwisho. Kila siku habari ni hiyo hiyo tu. Mtoto mtoto. Mimi nimetoka nyumbani nimekuja kutembelea kwa wema tu. Ha? Ili nipige story mbili moja mbili tatu na wewe. Lakini habari ni ile ile tu. Mama, haya mambo yanakuja kwa wakati. Wakati wa Mungu ukifika utapata mtoto. Ha? Hebu tulipe muda mama yangu. Hivi nini unashindwa kuvumilia?
Hii habari inakomaje sasa bila kupata mjukuu? Oh, mwanamke mwingine, kwa nini unamkazania yule? Ameshakupa nini yule?
Hata mimi nachoka, sio kwamba napenda. Ha?
Sasa kama inakuuma badilika.
Sawa mama, mimi nitalifanyia kazi, lakini sio haraka kama unavyotaka.
Mwanangu, hatuwezi tukaelewana hata siku hii, hata siku moja. Kama kweli mimi ni mama yako, nilibeba mimba miezi 9 nikakuzaa mwanangu Dominic. Naomba mwache yule mwanamke, na ukikazana kuishi na yule mwanamke, nitakusemea maneno mabaya na hizo mali zote zitayayuka.
Mama, hutaki kufika huko.
Utaanza uwe mchota maji wewe. Ng'ang'anie wewe mwanamke.
Mama, usifike huko, usifike huko.
Badilika.
Kwa mambo ya kawaida tu. Mimi naona tu unanivuruga, unanichanganya. Kwanza ushanitoa kwenye mudi. Mimi niko ndani.
Wewe nenda tu, lakini ndio hivyo, naomba unielewe, mpuuzi wewe.
Hii ni ndoa au ndoano? Mbona mwenzako mimi sielewi,
Na utoke muende kwako.
Ah, mimi siendi.
nisielewi, nisielewi.
Naenda kufanya nini?
Yeah.
Yaani mtoto huyu utasema ana laana huyu.
Ina maana penzi langu sio la thamani, nishakuweka moyoni, huku naamini hata mimi madani wangu na mimi matatizo, kumbe kisicho riziki hakiwezi kulika.
Yaani yule mwanamke sijui amempa nini mwanangu Dominic, jamani, Domi huyu jamani, kwa nini?